Baada ya teknolojia mpya kumwondoa kwenye kazi yake, mtaalamu wa huduma kwa wateja huko katika mji wa Guangzhou mkoani Guangdong, kusini mwa China, amefaidika na msaada kutoka kwa jamii na mazingira yanayomsaidia kujiweka upya katika jamii. Kwa miaka 17, Tan Jianchi alifanya kazi katika kampuni moja katika eneo kuu la biashara la mji wa Guangzhou. Kampuni hiyo inajulikana kwa huduma zake za matangazo ya lifti nchini China. Akiwa kazini, Tan alipanda vyeo na kufikia kuwa mkurugenzi wa huduma kwa wateja, akipata mshahara wa yuan 20,000 kwa mwezi, ambazo ni sawa na dola 2760 za Marekani, ikiwa ni zaidi ya wastani wa mshahara wa huko Guangzhou wa yuan 12,700. Hata hivyo, Disemba mwaka 2021, kuibuka kwa teknolojia mpya ya AI ama akili bandia kulifanya kazi yake kuwa isiyo ya lazima na Tan akapoteza kazi akiwa na umri wa miaka 39.
是因为你的工作能力 没达到，不 是因为公司的效益差，而是因为公司研 发一套系统取 代人工的操作。
Si kwa sababu huna uwezo wala si kwa sababu ya ufanisi mdogo kazini. Ni kwamba sababu kampuni imeanzisha mfumo wa kutumia mashine kuchukua nafasi ya kazi za mikono.
当 时候我以为部门 的运营的比较 稳定，这 是我在中的价值。
Nilidhani kuwa kufanya kazi kwa bidii kwa idara yangu ilikuwa ya thamani, lakini haikuwa hivyo nilipojaribu kutafuta kazi nyingine.
对在 找工作时候不是这样，我没有任何业务技能，我也没有任何客户资源。你干了十七年是发 现在市场上没有业务。
Sina ujuzi wa mauzo wala wateja.
对，没有，对，没有。
Kwa wakati mmoja, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, kwani mke wake aliyekuwa akifanya kazi kwa kampuni ya ujenzi wa nyumba akiwa na kipato cha yuan 30,000 kwa mwezi, ambazo ni kama dola 4,100, aligundulika kuwa na saratani ya matiti na alilazimika kuacha kazi kupokea matibabu. Akikabiliana na hali hii, Tan alilazimika kutafuta kazi yote ile kusaidia wazazi wake, wakwe zake na watoto wake wawili walioko shule ya msingi.
准备也去做外卖了，网约车也去问过了，环卫工的工作，我也羡慕。
Nilikuwa napanga kufanya kazi ya kupeleka chakula au huduma za usafiri wa mtandaoni.
有一天刚好看到有人在卖鱼皮，哎，我觉得鱼 皮这种产品好像可以啊，然后就 开始来菜市 场摆 摊去卖。
Hata nilifikiria kuwa mfagiaji wa mitaa. Siku moja niliona mtu akiuza ngozi ya samaki na nikawaza huenda hiyo ni nafasi. Kwa hivyo nikaanza kwenda kwenye soko la mboga na kufungua duka dogo la kuuza ngozi ya samaki.
Wafanyabiashara waliokuwa karibu naye sokoni walimkaribisha na kumpa msaada. Ndani ya mwezi mmoja baada ya kufungua, Tan aliweza kupanua biashara yake kutoka kibanda hadi duka kamili. Baadaye alifungua tawi jingine mahali palipo na watu wengi baada ya miezi 9. Tan pia alipokea msaada kutoka kwa mshirika wake wa kibiashara Du Shaoyan mwenye umri wa miaka 56 ambaye amekuwa katika sekta ya chakula kwa miaka 30. Mbali na msaada wa jamii, Tan amesema kuwa msaada wa serikali ulioundwa mahususi kwa watu kama yeye ulikuwa muhimu katika kufanikisha safari yake. Kwa Tan, msaada wa jamii na uzoefu kutoka kwa wafanyabiashara wengine sokoni umekuwa muhimu katika safari yake ya kuanza upya maisha. Huku akikabiliana na changamoto za maisha mapya, Tan anaweza kutoa mahitaji kwa familia yake. Tan ana matumaini makubwa licha ya changamoto.